Bosi, tafadhali usinifukuze kazi. Nina watoto wawili wananitegemea. Sina kwa kwenda. Nimekwambia hivi, ondoka. Kwani hao watoto mimi hawanihusu. Kazi hapa hauna kuanzia leo. Mama akaweza kufukuzwa kazi na akatafuta sehemu nyingine. Hivi we mama, kwa nini unaingilia maisha yangu? Nimekwambia kuanzia leo huna kazi. Oya, karibu kwenye hili bonge la tambala, mtu wangu wa nguvu. Mimi naitwa DJ Panadol na hii inaenda kwa jina 7flix Recap. Make sure umesubscribe, umelike na umecomment. Haya, tuanze movie yetu. Mama akiwa kazini, anakuja mtoto wake huyu anaenda kwa jina Ada. Vipi? Nini? Mbona kama umefukuzwa tena? Mama, nimefukuzwa kazini kwa sababu ya nguo. Mwanangu, usijali, mamako nitakupigania. Mama, mi nimechoka. Kwa nini wanatudharau maskini? Muda huo anakuja mtoto wake wa pili, anaenda kwa jina Sochima. Hey, Sochima, nini na wewe tena? Mama, kule kazini wameniambia nisiende tena, maana kila siku nachelewa. Basi naambiwa muda huo akaja bosi. Hey, we mama, nimechoka sasa. We kila siku unakaribisha ndugu zako hapa kama ni nyumbani kwako. Hii ni sehemu ya kazi bwana, endelea na kazi huko. Basi mama kama ameendelea kupiga kazi pale. Upande wa pili huku kwa tajiri tunakutana mshikaji mmoja aenda kwa jina Marcos. Mimi naenda zangu kazini, sawa, nitawahi kurudi. Kipenzi, hakikisha unaniletea zawadi. Baadaye kidogo mshikaji akiwa safarini, gari lake linapata pancha tairi la nyuma na anaanza kubadilisha. Wakati anabadilisha hapo, kwa pembeni kuna mama akiwa anafanya zake usafi. Mshikaji Marcos akapanda kwenye gari akaweza kuondoka mazingira yale mzee baba. Muda huo mama akawa anakusanya takataka, lakini kwa pembeni kidogo akaona wallet. Sasa mbona hii wallet vipi? Hawa haina kitu. Mama kucheki kuna dola kama dola 5,000 mazee, tena za Kimarekani. Oya, mama kazikusanya na kakusanya na hiyo spana, akasema jamani, Mungu asante sana. Sasa mama ameweza kuokota pesa, amerudi nyumbani. Ada akamwambia mama, nini hiki? Wewe Chima, njoo uone huku. Nini shida? Mama, hizi pesa zote umezikuta wapi? Akaanza kuwasimulia pale, wanangu, hizi pesa nimeweza kuziokota. Lakini kwa hiyo hizi ndio tumeshatajirika au vipi? Jamani, tumetajirika. Nyi watoto, hizi pesa sio za kwenu. Hizi pesa tunamrudishia mwenye nazo, sawa? Basi unaambiwa kuwa Chima akasema, mama, huu ndio utajiri. Yaani unaokota pesa unarudisha. Labda Mungu ndo alitaka tufanikishe hapa kwenye njia hii. Mwanangu, hatuwezi kufanikisha kwenye njia ya kuokota pesa hata siku moja. Baadaye mshikaji amerudi nyumbani, anza kukagua zile pesa tena za kampuni mazee. Pesa niliweka wapi? Mshikaji alikagua kila kona ise, tafuta kweli kweli, lakini hazioni pesa zake. Anaingia tena kwenye mkoba, labda kuna sehemu aliiweka humu. Oya, anacheki hamna. Akanakumbuka hapa, au wakati nabadilisha tairi nilidondosha zile pesa. Oya, mwana anapata majibu kuwa kumbe bwana atakuwa aliweza kudondosha pesa siku ya jana. Sasa atafanya nini? Oya, leo hii asubuhi ikabidi tu awashe ndinga aende mazingira yale. Mshikaji amechanganyikiwa kweli kweli, pesa za kampuni mazee. Huku mama akiwa anaendelea zake kufanya usafi, mshikaji akatimba mazingira hayo. Sasa mshikaji wakati ametimba hapa, mama akaliona lile gari. Akawa anashangaa shangaa. Mshikaji akawa ametokea hapa, mama anamuuliza, "Hey, kuna kitu unatafuta?" Mshikaji akasema, "Hamna mama, naangalia angalia tu. Lakini kama kuna kitu umekidondosha, alafu wewe ndio ulikuwa unatengeneza jana gari." Ndio mimi nilikuwa nimepaki pale. Mama akasema, "Basi wallet yako hii hapa, najua unatafuta wallet." Mwana anahesabu maokoto yako sahihi. Mama, hujaweza kuchukua hata 100? Ndiyo mwanangu, hizo pesa sio zangu. Mama, asante sana na ubarikiwe. Kwani unaishi wapi? Mama akasema naishi katikona tu pale, kazi yangu ndio hii kufanya usafi. Basi mshikaji akaweza kumpatia kama dola 100 hivi. Akanamkamatisha pale, lakini mama anakataa. Mwisho wa siku mama akaipokea na akashukuru kweli kweli. Mwana anarudi huku kwa mpenzi wake Ada, akamwambia, mpenzi, nimeweza kuikuta ile pesa tena, yule mama mfanya usafi ndo amenipatia, nimeweza kumrudishia shilingi dola 100. Basi Ada akawa anamfokea mshikaji kwa nini ameweza kumpatia ile dola 100. Angempatia hata 1000 tu ingemtosha, maana yule mama ni mfanya usafi maskini. Mshikaji akamwambia lakini sio vizuri, akawa anaondoka zake. Huku wana wakawa wanakula zao udona hapa na mboga zenyewe hazina chumvi. Mama, mboga hazina chumvi. Ndiyo mama, mboga hazina chumvi na tunakula hivyo hivyo kwa sababu ya uzembe wako. Wanangu, sio kwa sababu ya uzembe wangu. Nimeweza kumrudishia pesa zake yule jamaa na amenipa dola 100. Hey, mama, amekupa dola 100? Awe, ndiyo ameweza kunipatia dola 100. Kwa hiyo mlitaka tuzitumie zile pesa? Ndiyo mama, tungezitumia tu zile pesa. Huyu mama ni mtu wa Mungu, anasali. Akasema wanangu, Msipende kudhulumu vitu ambavyo hamjavijua vimetoka wapi. Je, kama ni mali zimetoka sehemu ambazo hatuzijui? Basi watoto wakapewa ile dola 100 na wakasema naenda kuichange. Wanangu, muwe na tabia njema mnapokuwa. Unaambiwa kwamba Sochima akasema, mama, kama vipi hii dola ngoja tukaichange sasa hivi. Hatuna haja ya kuendelea kula dona wakati tuna pesa. Basi mama akamwachia ugali pale, wao wanaenda kula chips kuku kule. Huku mtaani mshikaji akawa anaendesha zake gari, ametoka kazini. Sio ndo anakutana na mama hapa. Ah, mama, bila shaka ni wewe ulinisaidia. Mama akasema ndio, unaelekea wapi? Naenda kuna kati mbele hapo. Ingia kwenye gari nikupe lift. Mama anazama kwenye ndinga, wanaanza safari bwana. Mshikaji Marcos ana huruma kweli kweli, japo ni tajiri ila anawajali sana maskini. Huku Sochima na Ada wakawa nasema ise, yani nakwambia tukichange tu hii pesa, cha kwanza tunanunua mavazi, afu cha pili tunaenda kujumua mzigo wa kuuza. Sasa leo mzigo gani? Huku Marcos akamwambia, kwani mama unafanya kazi gani? Mama akasema kama nilivyokuambia, kazi yangu mwanangu mimi ni usafi na ndo nawalea watoto wangu. Yaani pasipo hivyo basi watoto watakufa njaa. Huku mtaani tunaona watoto wameshaenda kuchange dola na wanakutana na mama. Hey mama, unafanya nini hapa? Hawa ni wanangu, huyu ni Sochima upande wa kulia na kushoto ni Ada. Ada na Sochima. Huyu ni mama yenu eh? Ndio ni mama yetu. Kwani mmetoka wapi mama? Ah, nimempa tu lift. Basi mama akawa anacheka cheka tu pale nini na nini. Basi mama akashuka kwenye ndinga. Baadaye mshikaji akawacheki tu. Muda huo simu ilikuwa inaita, mke wake hajaipokea ise. Haya bwana, mama akawa anasema, wanangu mnanifikiria vibaya. Mama, tunakufikiria vibaya. Wewe umeanza kutaka kujiuza. Mama akasema watoto mlaaniwe nyie. Hivi mnamjua huyo ni nani? Huyo ndio yule ambaye alinipa ile pesa niliokota pesa zake. Mama, ungetuambia basi mapema hata tungemshukuru. Lakini hizo jeuri zenu muache kabisa, washenzi nyie. Mnafikiri naweza kafanya upumbavu? Du, watoto wana mambo ya ajabu hawa Gen Z. Haya, huku mshikaji amerudi akanaomba msamaha. Mpenzi, najua umepiga simu kidogo nilikuwa na watu nazungumza nao. Lakini mpenzi, mimi nimechukia kweli kweli. Usichukie bwana, wewe ni wa kwangu tu sawa. Basi akamtuliza pale ni mabusu kibao nini na nini, na akamwambia kama vipi uende zao akazagamuane. Haya, leo asubuhi tayari wamepata mtaji na mama akasema, wanangu, nawaombea kwa Mungu muweze kubarikiwa na mjiepushe na hao wanaume watakaowatongoza huko barabarani, hata kama ana pesa kiasi gani. Thamini biashara yenu sawa. Mama, si tunakuahidi kila kitu kitakuwa sawa. Mama akawatwisha pale na wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya business huko ya kuuza ndizi. Na hizi ndizi ni za Tukuyu, zimetoka huko Mbeya Tukuyu. Mama akawaahidi kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Mshikaji akawa anasema, jamani naombeni ndizi hizo, zimetoka wapi ndizi hizi? Akawa anauliza pale, hizi ndizi zimetokea Tukuyu, tena ni original kabisa. Lakini samani, huyu kaa tunamkumbuka. Marcos naye akasema ndo nyie watoto wa yule mama Ada. Ndo sisi hapa. Basi mshikaji akatoa kibunda pale, ndizi za buku mbili akaweza kuwapa 20,000 aisee. Lakini wakanarudisha pale. Mwisho wa siku mshikaji akasema tembeni na hizo pesa. Mama anachambua huku mchicha bwana, yuko zake anachambua mchicha poli. Mdau watoto wanafika, wanazo furaha. Mama akashangaa, nyi watoto mbona mmeuza haraka sana? Ndio mama, tumekutana na yule Marcos. Ameweza kununua ndizi zote mama. Mama akafurahia tu pale, akachukua mpunga na akawasifia kwelikweli watoto wake kuwa na tabia nzuri. Leo asubuhi kazini kwa mama, mama anafukuzwa kazi mazi, ameweza kuchelewa. Hivyo kila siku unachelewa chelewa tu. Kwanza leo una kazi. Jamani bosi wangu tafadhali. Sijalipia hata kodi, ndo nilikuwa nategemea huo mshahara siku mbili zinazokuja unilipe. Mwana imebaki siku mbili amlipe mshahara, ikabidi amfukuze tu mama, maana anachelewa kazini, anakuja na watoto wake. Sasa leo huku naambia mshikaji anaongea na mke wake. Sasa mke wake ameshindwa kusafisha pale sebleni. Akamwambia ameshindwa kusafisha. Bidada akasema mimi siwezi kusafisha. Haya sasa mama huko analia kweli kweli, watoto wametoka kuuza ndizi, wanashangaa mama wao analia. Wanauliza, mama mbona unalia? Nini shida? Hebu tuambie basi. Mama akadai kuwa kwani kule kazini anakofanya kazi yule bosi ameweza kumfukuza kabisa mazee. Mama analia kweli kweli, wanangu, hii dunia. Yaani nilikuwa nafanya vizuri kazi, lakini yule bosi zimbaki siku mbili kunilipa mshahara ameweza kunifukuza. Na hapa tunadaiwa kodi. Basi huwezi amini, ilikuwa ni kama bahati. Leo hii mshikaji Marcos amemtembelea yule mama. Basi akampokea akamuingiza ndani huku. Kisha mshikaji kanauliza nini shida? Mama kanalalamika, mwanangu Marcos, nimeweza kufukuzwa kazi. Hii kisa tu zimebaki siku mbili nilipe mshahara wangu, yule bosi ameniachisha kazi kabisa. Mama usijali, mimi nitaweza kukusaidia na nitakupa kazi. Wakapiga tu magoti pale. Basi unaambiwa mshikaji Marcos akasema, nitakupeleka nyumbani kwangu uanze kazi. Oya, shukrani zikawa za kutosha pale, wakamiminia masifa mengi tajiri Marcos. Na unaambiwa kuwa mshikaji wakati mama ametoka akamwambia, vipi, unaweza ukanipatia namba yako ya simu ili tuweze kuwasiliana vizuri? Ah, ndio.
Chukua namba yangu hii hapo, imeishia 07 mwishoni. Ah, sawa. Muda huo sasa amekuja kuongea na mke wake huku. Asante sana mme wangu, kama mmeamua kunitafutia mfanyakazi nitakushukuru kweli kweli. Yaani ni jambo la maana kweli kweli, maana sipendi sana usafi. Basi mshikaji akamwambia ndo hivyo, kuanzia kesho utakuwa na dada wa kazi. Leo asubuhi ndo mama inabidi atimbe mjengoni na anakuja kuaga watoto wake. Watoto wake na wenyewe wanatimba kuuza ndizi. Wakati wameondoka na mama anaelekea kule siku yake ya kwanza. Amefika tu hapa. Mama, una uzoefu gani wewe wa kufanya kazi? Mbona unaonekana kama umri umeenda? Unaweza ukatupikia vyakula vya kizee? Hapana mwanangu, mimi ndajitahidi. Sio kwamba umepata kazi, nataka nikuangalie tu. Mama akamwangalia huyu madam alivyo na nyodo. Sasa amerudi nyumbani. Ah, wanangu, huko nilikotoka huyo madam ni mzuri nyie, yani sijaipata kuona. Sijui yeye aliumbwa na malaika gani. Labda sisi tuliumbwa na malaika wa kiume, atakuwa aliumbwa na malaika wa kike. Wanacheka tu pale aisee. Ada akasema mama unaongea sana. Lazima niongee sana. Kwa nini tusiongee kuwa Marcos na mke mzuri? Mama, hebu ngoja tukakupikia ugali, tunajua wewe una njaa tu. Basi mama akasema sawa, ngoja nipumzike. Leo huko kazini mshikaji Marcos anamuuliza, unaweza ukawaleta kesho watoto wako tujadili jambo? Basi mama akasema sawa, nitawaleta. Basi nawafikishia taarifa huku nyumbani. Kwa hiyo mama ametuambia kesho asubuhi twende. Sochima akasema kwa nini twende lakini? Basi mama akasema nyie twendeni tu asubuhi, twendeni tutaenda kujua huko huko. Labda kuna kitu kinaendelea au anataka waongezee mtaji. Leo hii asubuhi basi watoto wakachimba, Sochima na Ada na mama yao. Basi mshikaji akawakaribisha hapo. Kwa hiyo mshikaji lengo lao ni kwamba hawa ili wamalize chuo inabidi waende wakasome, akawaambia mchague shule, wakachagua. Sasa huku mama akawa amekuja hapa. Wanangu niambie, alisema mchague shule gani? Mama, tumechagua kwenda Marekani. Nyie mnaenda Marekani hivi? Yaani tu hapo nauli tu ya kwenda hapo Kariakoo kutoka Mbagala hamna, alafu mtapata wapi nauli ya ndege? Wakasema mama, sisi tumemwambia yeye amesema atalipia kila kitu. Kwa hiyo kuanzia kula kwetu mpaka mwisho wa mwaka yeye atalipia tu. Mama akabaki kushangaa, lakini huyu anataka nini kwetu? Mama, usi unawaza sana, sawa? Sisi tutaenda kusoma huko Marekani na tutakuacha, tutarudi tutakuta uko salama. Leo hii sasa Ada amekutana na rafiki yake hapa anaitwa Tala. Tala akamwambia, wakati napita kona kati nimeweza kumuona mume wako akiwa na watoto wa kike afu anatabasamu kweli kweli aisee. Akamuonesha video pale. Oya, Ada alichanganyikiwa balaa, huyu Adola aliweza kuchanganyikiwa aisee. Sasa Adola akasema kwa hiyo huyu mtoto wake anaitwa Ada, ndio? Mume wangu, kuna huyu Ada, wewe una mahusiano naye gani? Nimeona kila kitu. Sikiza, wale nataka nikawasomeshe Marekani, kwa hiyo sina nia nao yoyote ile, sawa? Oya, Adola alishangaa kwamba Ada na Sochima wanaenda kusomeshwa Marekani. Basi leo hii mama anafanya zake usafi. Adola wivu kawa mwingi sana. Hivi una shida gani wewe madam? Sio shida, shida ni wewe unaanza kutaka kutumia pesa za mume wangu. Sasa nakwambia hakuna kwenda watoto wako Marekani. Mama alichukia kweli kweli aisee. Hapo akasema ni mfanyakazi tu. Mama akaendelea kufanya usafi pale mida ya usiku. Mshika akawa anaongea, wewe una shida gani lakini? Mbona kama unachukia chukia? Wale wanaenda kusomeshwa tu haina shida, kwani kuna tatizo gani kiwasaidia? Mbona una utu? Asubuhi mapema. Sasa mshikaji akamwambia, mama, mbona bado uko hapa? Niko hapa kwa sababu nimeweza kufua nguo zenu zote. Mama, we kazi yako ni kufanya usafi, sio kufua nguo. Najua, lakini niliambiwa nifue nguo. Basi unaambiwa kuwa mshikaji akapata taarifa kuwa mke wake anamtumikisha kazi nyingine se. Mke wangu, kwa nini unamtumikisha huyu mama wa kazi kufua nguo wakati yeye kazi yake ni kusafisha ndani? Unanijibu mimi hivyo? Akamjibu kuwa kwa hiyo mfanyakazi nitakiwa achaguliwe kazi tu. Mshikaji akasema ndio makubaliano yetu, lakini bidada aliweza kufoka mbaya. Akasema haiwezekani. Ngoja kwanza. We mama, we mbona mbea mbea sana wewe? Umemwambia nini mume wangu? Unataka kuolewa na mume wangu? Kuanzia leo mpumbavu mzee kama wewe, huna kazi tena, nimekufuta kazi. Rudi huko. Nenda kwenye pagala lenu mnalolala huko, mpumbavu wewe. Unakuja kutaka kuharibia maisha ya watu hapo. Unajua nimempata wapi? Unajua nimetumia waganga ngapi kumpata huyo mwanaume? Mama alilambishwa maneno aisee. Basi akarudi huku akiwa mnyonge. Sasa anakuja hapa Adola na Sochima. Wanashangaa mamao analia. Mama, mama, mbona unalia sana? Wanangu, hii dunia sisi maskini tunadharauliwa. Nimeweza kufukuzwa kazi kwa ajili yenu nyie. Eti amesema kuwa kwa sababu nyie anawapeleka huko Marekani ndio maana nimefukuzwa kazi. Oya, Adola alichoka kweli kweli. Anasema mama, Kwa hiyo kwa sababu tu ya kutupeleka sisi kule, basi mama usilie tena, sisi hatutoenda na hakuna kwenda kwa kazini, tutatafuta kazi nyingine. Wenyewe akamwahidi mama kuwa watamlea tu kwa kuuza ndizi za Tukuyu. Mama akasema anaumia moyoni kwa sababu wanangu sisi tunadharaulika kweli kweli. Nimetukaniwa hadi mama yangu mzazi, bibi yenu ametukanwa, babu yenu, yani huyu aisee. Sasa leo hii mshikaji anakuja kuambiwa, mme, naomba basi dola 10,000. We, dola 10,000 za nini? Eh? Jamani, kama unataka wasafirishe wale kwenda Marekani, mimi dola 10,000 utashindwa kunipa? Sasa ikabidi mshikaji aje tu kuomba msamaha kwa sababu amepata taarifa kuwa aise mke wake ameweza kumfukuza mfanyakazi wake. Hey jamani, habari zenu, lakini mbona mko hapa mtaani? Hivi we kaka, we ni nani kwani? Unataka kuzungumza na sisi kama nani? Jamani, mimi mmenisamini Marcos. Marcos mdudu gani? Oya, mshikaji alichoka kweli kweli aisee. Watoto wa kike hawakutaka mazoea kabisa na huyu mshikaji kwa sababu wameweza kumdhalilisha mama yao. Kwa hiyo akasema yani huyu chawa mmoja tu hivi. Yani simuelewi hata kidogo. Mwana anakuja kumfokea mke wake huku. We ni mpumbavu. Kwa hiyo kuanzia leo mimi huku ndani kwangu sikutaki na siwezi kukuoa tena. Marcos, kwa nini unanifanyia hivi? Na kufanyia hivi kwa sababu wewe ni mnyanyasaji. Umeweza kumnyanyasa mama wa watu hata pasipo kosa. Yaani nikiingia huku ndani nisikukute. Oya, bidada aliweza kufukuzwa hapo hapo mazee. Siku inayofuata rafiki yake George akamtembelea hapa. Mwanangu, mambo yanaendaje? Mshikaji akasema fresh tu, japo mpenzi wangu ule nishamfukuza kwa sababu ni mnyanyasaji, ananikula tu pesa na pia anatesa watu. Mshikaji akacheka kweli kweli. Lakini akamwomba jambo hapa George kuwa kama vipi amsindikize kwa mama mmoja ambaye ana watoto, ilibidi akawasomeshe Marekani. Kwa hiyo akamweleza kila kitu, mshikaji akakubali. Leo hii mlango unagongwa. Sasa Adola ameweza kufukuzwa kwa mshikaji. Na hapa Sochima yuko zake na mama. Mara washikaji wanatimba hapa. Alikuwa ni mshikaji hapa Marcos na rafiki yake George. Mama analia tu muda huo. Akakaribisha, karibuni. Mwanangu, nini shida? Akasema mama usijali. Ile ahadi ambayo niliwekea juu yako nimeamua kuitimiza. Nimekuja na rafiki yangu huyu pia yuko huko Marekani, kwa hiyo ataweza kusafiri na watoto wako. Lakini kuhusu mke wako vipi sasa? Mimi namuogopa mke wako. Ah mama, kama ni mke wangu mimi nishamfukuza kwa sababu ana tabia mbaya, hivyo tu. Mimi nataka nimuoe Ada. Hii mama, kwa unataka muoe mtoto wangu? Ndiyo, mimi nimetokea kumpenda lakini siwezi kumharibia masomo yake. Sasa Ada akawa anamwambia asante, asante jamani kaka Handsome, asante. Oya, mwisho siku mama anataka kupiga goti, ikawa nongwa aisee. Leo Ada na Sochima wanasafiri kwenda Marekani kumalizia masomo yao ya chuo. Mama akaanza kupiga maombi pale kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, anaahidi watoto wake wataenda watarudi salama, maana wasije akapata ajali ya ndege. Huu ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu huu hapa. Wanasafirishwa na mshikaji, mwisho wa siku bidada akirudi atamuoa. Oya, tuandikie kupitia comment, umeionaje hii picha mzee baba? Tela story wako ni yule yule, Zera kutuliza maumivu ya masikio na ya macho. Kama unaumwa basi usisahau kusubscribe hapa ili kuendelea kujituliza taratibu na DJ Panadol. Oya wazee, tuandikie kupitia comment, umeonaje ladha ya leo ikoje? Ni tamu kama sukari ama kama asali? Hey, halo, walikwambia kuwa hutofika na hapo ulipofika ni wapi? Tukutane kwenye comment hapo, na kama unataka kutangaza akaunti yako tutafute kupitia hii namba 0754211152 kupitia WhatsApp tu. Bye.